A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, kwa muda kama mwezi mmoja tulikosana mimi na nyinyi kwa shughuli za hapa na pale, lakini bado Allah amenijalia leo kurudi tena na nitakuwa nanyi kwa siku hizi zijazo pia, kila siku ya Jumatatu insha Allah, saa kama hizi baada ya asri. Tulikomea katika Suratul Mudaththir ambao tulimaliza Suratul Muzammil. Leo insha Allah tutafahamisha Suratul Mudaththir. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir. Na ya ayyuhal mudaththir na ya ayyuhal muzammil kwa maana moja, lakini wanazuoni wamezitofautisha tafsiri kidogo baina mudaththir na muzammil. Ni maana moja, ewe mwenye kujifinika kufinika nguo. Ilal muzammil alikuja Jibril alayhi salatu wassalam kwa mtume kwa hali ya kuwa ana umbile la kijibril, na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulisema, na ndivyo ilivyo katika vitabu, kwamba alimuona Jibril kwa mara mbili kwa umbile lake la kimalaika na akashtuka. Ya kwanza baada ya kupewa wahi kule Ghari Hira, baadaye akaja wakati yuko kwa Bi Khadija akamuona kwa umbile lake la kimalaika. Ama kule Ghari Hira alikuja kwa umbile la mwanadamu, ndio akampa ile sura Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ama hapa katika Suratul Muzammil alikuja kwa umbile la kimalaika akashtuka, na imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Jibril kwa umbile la kimalaika mara mbili. Mara ya kwanza ni hii mwanzo wa wahi, na mara ya pili alipopelekwa katika Mi'raj. Ndio maana katika Suratul Najmi anatuambia Allah, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kwa hivyo amemuona katika sura ya kimalaika mara mbili. Mara moja ile katika surati ya Ayyuhal Muzammil alikuja kwa umbile lake la kimalaika. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Na hapa ya ayyuhal mudaththir ilikuwa tayari ameshaamrishwa waambie watu wake. Alipoambia watu wake na kuambia kwamba mimi ni mtume nimeletwa kwenu, basi hapo akapiga makelele, vipi huyu Muhammad, vipi huyu Muhammad? Ndo akenda kujifinika kwa shere za wale makafiri. Ndo ikateremka hii ya ayuhal mudaththir, ewe mwenye kujifinika finika, qum faandhir, inuka au nyanyuka na uonye. Haina haja ya kujifinika, sio wakati wa kujifinika sasa, ni wakati wa kuonya ukapeleka risala. Risala ni ujumbe unaotokana na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoambiwa ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ewe mtume, fikisha yote uliopewa na Mola wako, yanotokana na Mola wako. Balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al, na kama hujafanya hivyo, fama ballaghta risalatahu, itakuwa bado hujafikisha ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'simuka minan nas, na Mwenyezi Mungu atakukinga na watu. Kwa hivyo akajitokeza mtume kuambia kwamba mimi ni mjumbe kwenu. Hapo kwa kuzomea kwao ndo akaja mtume sallallahu alaihi wasallam Akawaambia nifinikeni kwa shere za makafiri. Ikaja ya ayuhal mudaththir, ewe mwenye kujifinika finika. Qum faandhir, nyanyuka na uonye. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, litukuze jina la Mola wako. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe. Usiwe mchafu Muhammad, uwe msafi, na Uislamu ni usafi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alislamu nadhifun fatanadhafu, Uislamu ndio unapenda unadhifu, basi na nyinyi jinadhifisheni, jisafisheni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa amri hii, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako Muhammad zisafishe. Usivae nguo zikawa hazina murua wa mwanadamu, yani utu wa mwanadamu, usafi wa mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa awe safi siku zote. Ndo akaambiwa wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako Muhammad zisafishe. Warujiza fahjur, na maovu au machafu yote yahame, kwa maana usifanye machafu. Warujiza fahjur, na machafu maovu yote mabaya yahame Muhammad. Usiwe na tabia ya kufanya maovu. Maovu sio tabia ya Muislamu hasa. Warujiza, rajzu ni maovu mabaya machafu, anakuja katika tafsiri hiyo. Fahjur, we Muhammad yahame hayo. Wala tamnun tastakthir, wala usifanye ihsani kwa kutaka wingi. Kwa maana usimfanyie mtu ukatarajia yeye akupate wingi. Hapa inaingia mpaka rushwa. Rushwa pia inaweza ikafasirika hapa kwamba unamfanyia mtu jambo, lakini kumbe unataka wewe aje akulipe upate hongo zaidi. Usifanye hivyo Muhammad. Asli yake tamnun ni kufanya ihsani, kumpa mtu kama wema hivi, lakini unamtegatega ili wewe akupe zaidi. Muhammad, usiwe na tabia hiyo ya kufanyia watu wema kwa kutaka wewe waje upate wingi zaidi. Tamnun manna manna, walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni waltusna ala ayni idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu farajanaka ila ummika kay taqarra aynuha wala tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min alghammi wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyan thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Hapa nimeleta kipengele hichi kilichoko katika surati Taha kwa sababu Musa aliomba mengi. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, yote umepewa, umepewa yote uloomba. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi shdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Musa, umepewa maombi yako yote hayo uliyoyaomba tayari Allah ameshapokea. Lakini si hilo tu, anamwambia Mwenyezi Mungu walaqad mananna alayka marratan ukhra, ndo hapa wala tamnun tastakthir, walaqad mananna alayka marratan ukhra. Musa, tumekufanyia mema mengi sana, sio hapa tu kukupa utume, uko nyuma tayari tushakufanyia wema. Kwa hivyo manna ni wema au uzuri. Walaqad mananna alayka marratan ukhra, hakika tumekupa mema huko nyuma mara nyingine.
Wapi? Idh auhaina ila ummika ma yuha, tulipompa wahai ilhamu hii mama yako kwamba huyo mtoto ukiogopa kwamba atauawa. Idh auhaina ila ummika yuha ma yuha an iqdhifihi fi tabut, mwingize katika kisanduku. Fakdhifihi fil yam, hicho kisanduku kitie katika mto. Falyulqihi lyamu bisahil, huo mto utakipeleka nchi kavu, yani ufukweni. Huko tena yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, atamchukua adui wangu na adui wake. Na miongoni mwa mema nilokufanyia, wa alqaitu alaika mahabbatan minni, nikakupa mahaba, mapenzi yanotokana na mimi. Waltusna ala aini, hayo yanatendeka juu ya uangalizi wetu. Idh tamshi ukhtuka fataqulu hadadullukum ala man yakfulu, wakati alipokufata ndugu yako mpaka ulipookotwa akasema nikuonesheni yule atakayenyonyesha mtoto wenu. Farajanaka ila ummika kaitaqarra ainuha wala tahzan. Kwa hivyo kitu man ni kufanya ihsani au kufanya wema. Sasa Muhammad, wala tamnun tastakthir, wala usifanye mema kwa kutegemea kwamba upate wema baadaye, yani upate zaidi ya vile unavyotenda. Usitake hilo. Ukifanya wema ufanye kwa ajili ya Allah. Ndio wala tamnun tastakthir. Walirabbika fasbir, na kwa Mola wako subiri na yote wanokufanyia katika maudhi ya hao makafir. Subiri Muhammad. Fa idha nuqira fi naqur, zama litapopigwa baragumu la mwisho hili, kwa maana la wale la kufufuliwa watu, hiyo fa idha nuqira fi naqur, fa idha jati as-sakha, fa idha jati at-tamma, fa idha nuqira fi naqur, wakati litapopulizwa baragumu la kufufuliwa liyo, fadhalika yauma idhin, basi siku hiyo yauma idhin, fadhalika yauma idhin yaumun asir, ni siku nzito. Kwa nani? Alal kafirina ghairu yasir, kwa makafiri si siku nyepesi. Hiyo ni siku nzito kwa makafir ya kufufuliwa kenda katika ardhi al-mahshar. Fadhalika yaumaidhin, basi siku hiyo yaumun asir, ni siku nzito. Ala alkafirin, juu ya makafir, ghairu yasir, si nyepesi. Na ikija katika sura tofauti zinakuja siku hii ni nzito. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha wa wudhi'a al-kitabu wa ji'a bin nabiyyina wa shuhada wa qudhiya bainahum bil haqqi wa hum la yudhlamun wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Ni siku nzito ya kulipwa kila mtu alilokifanya. Kwa hivyo hiyo kwa makafiri itakuwa sio nyepesi. Fadhalika yaumaidhin yaumun asir, basi hiyo ni siku kwa makafir sio nyepesi. Yaumun asir ni siku nzito. Kwa nani? Ala alkafirin, juu ya makafir, ghairu yasir, haitokuwa nyepesi. Dharni wa man khalaqtu wahida, niachie mimi tu na yule nilomuumba peke yake, au nimemuumba yeye tu bila mali yoyote. Nani huyu? Ni Walid ibn Mughira aliyokuwa akimtesa Mtume kweli kweli sallallahu alaihi wasallam kwa kumkanusha. Yani Walid ibn Mughira hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa vipindi alivyovipata Mtume, kipindi kigumu sana ni kwa Walid ibn Mughira wa As ibn Wail. Hawa ndio waliokuwa wajuu wa Ubay ibn Ka'b. Walikuwa wao wanamuudhi Mtume kweli kweli, ndo akaambiwa dharni wa man khalaqtu wahida, niachilie mimi tu na huyo nilomuumba peke yake, hana mali, hana mtoto, hana chochote. Wajaaltu lahu malan mamduda, nikamjalia yeye kupata mali yenye kuongezeka. Na imali alirithi kwa baba yake Bwana Mughira, alikuwa ni tajiri pale Makka, na imekuja katika Suratul Qalam hii kwamba huyu sio baba yake hasa, tumeipita hiyo, bali ni mtoto wa kupachika pachika.
Mtoto wa kupachika pachika ni mtoto aliyokuwa amepachikizwa tu baba yake. Haina haja ya kusema haya tulishasema huko tunakotokea. Kwa hivyo dharni wa man khalaqtu wahida, niachie mimi tu na yule nilomuumba peke yake, hana mali hana watoto. Waja'altu lahu malan mamduda, nikamjalia akapata mali yenye kuongezeka. Wabanina shuhuda, na watoto wanaonekana, watoto wengi waliokuwa wakijigambia Walid ibn Mughira. Wamahattu lahu tamhida, na yale niliyomwandalia mwandalio wa neema za hapa ulimwenguni. Lakini pia thumma yatma'u an azide, kisha anatumai kila siku azidishiwe mali tu. Na mali ndio ilivyo, haitoshelezi kwa yoyote alionayo. Kila ukipata basi utapata zaidi, unataka upate zaidi. Kwa hivyo na Walid ibn Mughira juu ya mali aliyokuwa nayo alomwandalia Mwenyezi Mungu, lakini thumma yatma'u an azide, kisha anategemea kwamba anatarajia nimzidishie zaidi. Kalla, sivyo hivyo. Innahu kana liayatina anida, hakika yeye huyo Walid ibn Mughira alikuwa kwa dalili zetu anazikanusha. Muanid, alikuwa akizipinga, kwa maana anaipinga Qur'ani. Innahu kana, alikuwa yeye hakika alikuwa liayatina, kwa dalili zetu, bimaana alquran, anida, alikuwa akipinga huyu. Saurhiquhu sauda, basi nitampitisha katika adhabu ya kupanda na kushuka. Atapanda mlima kisha aporomoke, ashuke, apande, ashuke, nitamlazimisha hivyo katika adhabu ya akhira. Innahu fakkara wa qaddar, hakika yeye huyu Walid ibn Mughira alifikiri na kukadiria namna gani ya kumtusi mtume na namna gani ya kuitukana Qur'ani. Asemeje mpaka amuudhi mtume? Asemeje mpaka Qur'ani isiwe kweli anayoleta Muhammad? Ndo innahu fakkara wa qaddar, hakika yeye alifikiri na kukadiria neno la kulisema litakalomuudhi mtume, neno la kulisema liwe Qur'ani sio hakika. Basi innahu fakkara wa qaddar, hakika yeye alifikiri na kukadiria namna ya kusema neno ambalo litakuwa kwake yeye ni tusi kwa mtume na kwake yeye ni tusi kwa Qur'ani. Fakutila kaifa qaddar, ameangamia yeye vipi anakadiria kuitukana Qur'ani? Ameangamia yeye vipi anakadiria kumtukana mtume? Thumma kutila kaifa qaddar, kisha ameangamia vipi anakadiria kusema neno ambayo la kuudhi Qur'ani. Thumma nadhar, kisha akaangalia jambo gani la kusema. Thumma abasa wa basar, kisha akakunja uso na akazidi kukunja uso. Maneno mawili yamewekwa pamoja, abasa wa basar. Thumma abasa, kisha akakunja uso, wa basar, katika zile fikra za kusema neno gani la kusema ambalo kwa leo nasema litakuwa kiboko yao la kumuudhi mtume. Niseme nini mimi hapa kuhusu Muhammad? Niseme nini hapa mimi kuhusu Qur'an? Ndio kakunja uso katika fikra zake, kisha kakunja uso nini atoe neno litakalowaudhi Waislamu, litakalomuudhi Muhammad? Ndio thumma abasa wa basar. Yamewekwa maneno mawili pamoja, abasa ni kukunja uso, basar ni kukunja uso zaidi. Kakunja uso, akakunja uso kwa kulitafuta neno la kulisema juu ya Uislamu, juu ya Muhammad, juu ya Qur'ani. Thumma adbara wastakbar, kisha akakengeuka na akajivuna, akalipata neno hili linalofuata hapa. Faqala, akasema, in hadha illa sihrun yu'thar, haikuwa hii Qur'ani ila ni uchawi uliorithiwa kwa hao waliopita. Ni maneno ya kurithia rithia tu haya, maneno yaliokuwa ya uongo uongo, urithiwa waliourithi, ndio maneno haya. Muhammad hasemi ukweli. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar, Haikuwa hii Qur'ani ila ni uchawi uliokuwa unarithiwa wa nyuma waliopita. In hadha illa qaulul bashar, haikuwa hii Qur'ani ila ni maneno ya mtu. Muhammad kazua. Na wengine alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Qur'ani inatokana na Mwenyezi Mungu, wasema haya ni maneno yamepita ya Musa, maneno yamepita kina Thamud, maneno yamepita kina Saleh, ni maneno ya kurithiwa rithiwa tu. Ndio imekuja wa idha tutla alaihim ayatuna, wakati wanaposomewa dalili zetu, qalu, husema kad sami'na, tumesikia maneno kama haya. Lau nashau, lau tungetaka, la qulna mithla hadha, tungesema kama hivi, hatujataka tu. In hadha illa asatirul awwalin, haikuwa hii ila ni ngano za watu wa zamani. Wameweka kwamba Qur'ani ni sawa sawa na maneno yaliyopita nyuma, visa vilivyopita visivyokuwa na mwanzo wala mwisho, ndo Qur'ani. In hadha illa qaulul bashar, haikuwa hii Qur'ani ila ni maneno ya mtu, lakini Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, amethibitisha katika mwala chungu nzima. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hakika hii Qur'ani ni uteremsho unaotokana na Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin, ameteremsha Qur'ani hii Jibril mwaminifu, ala qalbika, juu ya moyo wako Muhammad, litakuna minal mundhirin, uwe miongoni mwa waonyaji, bilisanin arabiyyin mubinin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Ni maneno ya Allah aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo haya si maneno ya mtu. Wanasema tungetaka tungesema, semeni basi. Wamepewa uwezo huo. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin wa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Qul, sema Muhammad, law ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Waambie Muhammad, hata kama watakutanika wote watu na majini juu ya kuleta mfano hii Qur'ani, hawatakuwa na uwezo wa kuleta hii Qur'ani hata kama watasaidiana baadhi yao kwa baadhi. Qur'ani ni maneno pekee yaliyoshinda viumbe wote hapa ulimwenguni na itabaki mpaka siku ya mwisho. In hadha illa qaulul bashar, haikuwa hii Qur'ani. Walid ibn Mughira anasema illa ni maneno ya mtu, anasema sauslihi saqar, tutamuingiza katika moto uitwao saqar. Wama adraka ma saqar, jambo gani litakalokubainisha nini hiyo saqar? Saqar ni moto. La tubqi wala tadhar. Una sifa hiyo, la tubqi wala tadhar, hauachi wala haubakishi, haubakishi kitu wala hauachi kitu. Hiyo ndio saqar. La tubqi wala tadhar, lawahatun lilbashar, utakuwa unababua ngozi, unachoma ngozi. Alaiha 19, juu ya moto huo kuna malaika 19 wanaoangalia, walinzi, khazanatun nar, watakuwa hao ni walinzi wa moto, wakiwamo Malik, huyo ni mkubwa wao alowekewa kuutazama moto. Ndo wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi ala alkafirin qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabisa mathwa almutakabbirin. Tunaambiwa hivyo katika surati Zumar. Wataongozwa, watapelekwa, watashungwa wale makafiri mpaka katika moto wa jahannama kwa makundi. Ndo wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha, mpaka watapofika katika huo moto, Futihat abwabuha, watafunguliwa mlango kisha utafungwa, kisha ingia utafungwa. Waqala lahum khazanatuha, mshika ufunguo atawauliza, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum, kwani hamkujiliwa na mitume wanaotokana na nyinyi wenyewe? Watu wakaja wakakuonyeni wakakusomeni dalili za Mola wenu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, wakakuonyeni mkutaniko wa siku yenu ya leo hii. Hawana la kusema ila kukubali tu. Qalu bala, sema katujia mtu kama huyo, wametujia watu kama hao. Walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin, lakini limethibiti neno la adhabu kwa makafir. Hapo ndio wataambiwa qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha, wataambiwa ingieni katika milango ya moto wa jahannam mkae humo. Fabisa mathwa almutakabbirin, ni mabaya mabaya makazi ya watu wa motoni. Allah tuepushe nao insha Allah. In hadha illa qaulul bashar, haikuwa haya maneno ya Qur'ani anosema Muhammad ila ni maneno ya mtu tu. Sauslihi saqar, huyo nitamuingiza katika saqar. Wama adraka ma saqar, nini kitakujuilisha hiyo saqar? Saqar la tubqi wala tadhar, haubakishi wala hauachi. Maneno mawili yamekaa pamoja, haubakishi ni kuacha kitu. La tubqi wala tadhar, haubakishi kitu wala hauachi kitu, ila unaunguza tu. Lawahatun lilbashar, unababua ngozi, unababua ngozi, unachoma ngozi. Lawahatun lilbashar alaiha 19, juu ya moto huo kuna malaika 19 wanauzingatia na kuulinda wanaoingia humo. Wama jaalna ashaba nnari illa malaikatan, wala hatukujalia, yeye Allah anasema hivyo, walinzi wa moto ila ni malaika. Wama jaalna iddatahum, wala hatujajalia idadi yao hii 19 illa fitnatan lilladhina kafaru, ila ni mtihani kwa makafir. Watauliza, kwa nini huo moto? Kwa nini huo moto uwe na malaika 19? Kwa nini wasiwe 8? Kwa nini wasiwe 7? Kwa nini wasiwe hivi? Kwa hivyo hiyo ni mtihani kwa wale makafir. Wama jaalna ashaba nnari illa malaikatan, wala hatujajalia wale walinzi wa moto illa ni malaika. Wama jaalna iddatahum illa fitnatan, wala hatujajalia idadi yao hiyo ya 19 tulioitaja hapo illa ni mtihani. Mtihani kwa nani? Lilladhina kafaru, kwa wale makafiri. Lakini liyastayqina alladhina utul kitab, watayakinisha wale waliopewa kitabu kwamba mpaka vitabu vyao Taurat na Injil zimetaja malaika wa moto walinzi ni 19. Hiyo watayakinisha kwamba Muhammad kasema kweli, kwa sababu ndani ya vitabu vyetu wametajwa malaika hao hao 19. Lakini makafiri wa Maka watasema ndo kataka nini Mwenyezi Mungu kuweka malaika 19? Kwa nini asiweke wawili, watatu, wanne, watano? Ndio illa fitnatan lilladhina kafaru wama ja'alna ashaban nar, hatukujalia hao walinzi wa moto illa malaikatan, illa ni malaika. Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan, wala hatujalia idadi yao hii ya 19 illa ni mtihani. Kwa nani? Lilladhina kafaru, kwa wale makafir. Lakini liyastaqina alladhina utul kitab, watayakinisha wale waliopewa kitabu. Waliopewa vitabu ni Mayahudi na Manasara. Mayahudi na Manasara wana Taurat na Manasara wana Injili. Kwa hivyo idadi hii iliyotajwa ndani ya Qur'ani ndio idadi hii hii iliyotajwa ndani ya Taurat, ndio idadi hii hii iliyotajwa ndani ya Injili. Kwa hivyo waliopewa kitabu, wanaokijua kitabu kweli, watayakinisha kwamba Muhammad kasema kweli. Ndio liyastaqina alladhina utul kitab wayazdada alladhina amanu imanan, na itawazidishia walioamini imani zaidi. Wala yataba alladhina utul kitaba walmu'minun, wala hawatatia wasiwasi, wala yartab, hawatatia shaka alladhina utul kitaba, waliopewa kitabu. Kwa nini watia shaka? Kwa sababu wanaojua kitabu chao hasa wakikisoma kilivyo, ni kweli malaika wa hao wamewekwa 19. Ndani ya Taurati imo hivyo, ndani ya Injili imo hivyo, na ndani ya Qur'ani ndio ishasema hivyo. Kwa hivyo wale waliopewa kitabu hawatotia wasiwasi. Wala yataba alladhina utul kitaba walmu'minun, Wala hawatatia wasiwasi wale waliopewa kitabu na Waislamu, kwa sababu ishatajwa ndani ya Qur'ani yao. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradhun walkafirun, na watasema wale ambao katika nyoyo zao mna ugonjwa wa kinafiki, maradhun nifaq, walkafiruna, wale makafir wao watasema nini? Madha arada Allahu bihadha mathala, ndo ametaka nini Mwenyezi Mungu kusema malaika wa moto 19? Ina faida gani? Kwa nini wasiwe hao waliokuwa siku 19? Hiyo watatia wasiwasi wale makafir. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradhun walkafirun, na watasema wale ambao katika nyoyo zao mna ugonjwa wa kinafiki na wale makafir, wao watasema madha arada Allahu bihadha mathala, ndio ametaka nini Mwenyezi Mungu kwa kupiga mfano huu wa 19? Mwenyezi Mungu anasema kadhalika yudhillu Allahu man yasha, ndio kama hivi Mwenyezi Mungu humwacha akapotea yule alokuwa ameelekea njia ya kupotea. Amtakaye kupotea upotea. Wayahdi man yasha, na humuongoza yule alopata njia ya uongofu kwa uongofu wake. Wama ya'lam junuda rabbika illa hu, wala hajui jeshi la Mola wako yoyote ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Si kama hao 19 ndio washamaliza, wako wengine, lakini hapa wamesema walinzi wa moto watakuwa 19, lakini jeshi la Mola wako hakuna anolijua. Wama ya'lam junuda rabbika illa hu, hakuna anojua jeshi la Mola wako ila yeye tu. Upepo ni jeshi lake, wadudu ni jeshi lake. Kwa hivyo majeshi ya Mwenyezi Mungu anaotaka kuyaleta mengi sana, si kama hao 19 ndio shamaliza ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama ya'lam junuda rabbika illahu wama hiya illa dhikra lilbashar, wala hazikuwa hizi aya za Qur'ani wala hii Qur'ani ila ni uonyo kwa wale watu. Kalla wal qamar, sivyo hivyo, na hapa kuwa pia mwezi. Wal-laili idh adbar, na nauapia usiku wakati unapopa mgongo, kwa maana unapoendelea kuingia kiza na ukafikilia mpaka kucha. Wasubhi idha asfar, na naiapia asubuhi wakati inapoangaza. Usiku unaingia unakuwa kiza, baadaye asubuhi alfajiri inaangaza. Kwa hivyo anapia katika zama toka unapoingia usiku mpaka unapotoka usiku mpaka inapotoka alfajiri na asubuhi ikawa imepambazuka. Kalla wal qamar, sivyo hivyo, na hapa kuwapia mwezi. Walaili idh adbar, na pia usiku wakati unapoendelea kucha, unapopa mgongo. Kupa mgongo ni kuendelea kucha. Wasubhi idha asfar, na asubuhi wakati inapopambazuka. Anapia jawabu alqasam, innaha la ihdal qubar, hakika huo moto uliotajwa yani saqar, innaha la ihdal kubar, hakika ni mmoja katika mambo makubwa au balaa kubwa alilolitaja Mwenyezi Mungu ni hiyo saqar. Nadhiran lilbashar, haya ni maonyo kwa watu watakaogopa hiyo saqar. Liman shaa minkum, mwenye kutaka miongoni mwenu, an yataqaddama au yataakhar, ni kujitangulizia mema akaepukana na huo moto, au akachelewesha mema akapata huo moto. Ndio liman shaa minkum, mwenye kutaka miongoni mwenu, an yataqaddama au yataakhar, ni kujitanguliza akafanya mazuri akamfaa kesho akhira, au akachelewesha mazuri yasimpe faida huko akhira. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa ilicho kichuma imewekewa. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi iliyo ya chuma imewekewa rahani. Rahani, rahina ni kuweka baadaye ukaja ukalipwa. Kwa maana kila ulichokifanya Allah amekiweka kwamba atakuja kukulipa kesho akhira. Ndio kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa ilicho kichuma basi imejiwekea nafsi hiyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata kumchinjia Mtoto ile aqiqa ni kuweka rahani. Ndo akasema kullu ghulam murtahinun bil aqiqa yudhbahu yawm as-sabi' wa yusamma, kila mwenye kuzawa anatarajiwa kuwekewa rahani ya aqiqa. Kullu mauludun au kullu ghulamin, imekuja ghulamin ndio riwaya ilivyo sawa. Kullu ghulamin murtahinun bil aqiqa yudhbahu yawm as-sabi' wa yusamma, atachinjwa siku ya saba na atasema hadhihi aqiqatun li fulan. Ile utakuja lipwa kesho akhira aqiqa ile. Na hapa kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa ilicho kichuma basi imewekewa rahani. Illa ashab alyamin, illa watu wa kheri, hawa wamewekewa zaidi. Fi jannatin yatasaalun, katika mabustani, kwa maana pepo hayo, hizo pepo wamekaa wataulizana. Anil mujrimina, kuhusu waovu. Mujrimina hapa ni makafiri, wanafiki pamoja na waovu wengine. Watawauliza ma salakakum fi saqarin, kipi kilichokupelekeeni nyinyi kuingia katika hiyo saqar? Kwa nini mkenda huko nyinyi? Hiyo saqar imeshapita. In hadha illa qaulul bashar sauslihi saqar. Saqar ya huku na hapa ndio hiyo hiyo moja. Ma salakakum fi saqarin, fi saqara, kwa sababu hii ni ai mamnu min as-sarfi, ndio maana fi saqara. Mambo ya nahau hayo, tukiingia katika vio tutajua kwa nini ikawa fi saqara, kwa sababu fi harfu jarri wa saqar iwe saqari, lakini saqara hiyo imekuwa haisarfiki hiyo. Ma salakakum fi saqar, kipi kilichokupelekeeni kuingia katika hiyo saqar? Ha? Qalu, watasema lam naku minal musallin, sababu ya kutuingiza katika saqar, wale waovu watasema hatukuwa wenye kusali. Ma lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin, wala tulikuwa hatuwalishi maskini, hatutarajii hasa kuwapa chakula maskini. Wa kunna nakhudhu, na ikawa tumeogelea au tumezama katika maovu, mal khaidhin, pamoja na wenye kuzama katika maovu. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tunaikanusha siku ya malipo, tunasema hakuna. Hatta atana alyaqin, mpaka ilipotufikilia uyakinifu, kwa maana wa mauti, na tukaingizwa makaburini na tukafufuliwa. Hapo ndio tukaamini kwamba kweli tulokuwa tukiambiwa alikuwa ya kweli. Kwa hivyo sababu hizi ndo anazitaja wenyewe, sababu anazitaja wenyewe. Ma salakakum fi saqara, kipi kilichokupelekeeni kuingia katika saqar ninyi? Qalu, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa wenye kusali sisi. Walam naku nut'imu almiskin, wala hatukuwa tukiwalisha maskini. Wa kunna nakhudhu, na tulikuwa tumezama katika batil, tunaogelea katika batil. Maal khaidhin, pamoja na waliozama katika batil. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tukawa tunaikanusha siku ya malipo, nasema hakuna. Hata atana alyaqin, mpaka ilipotujilia yaqini ya mauti na yaqini ya kufufuliwa. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hawatafaidika hawa na hawatanufaika ya uombezi wa wenye kuombea, kwa sababu wao ni makafiri. Wale Waislamu watanufaika na maombezi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa imekuja shafa'atul uzma katika vitabu vya tauhid. Shafa'atul uzma imefasiriwa, kuna shafa'atul uzma, shafa'atu kuharakishiwa kuhesabiwa, kwa sababu watu watakaa muda mrefu hapajapita hesabu, wapo katika ardhi al-mahshar. Hapo watakwenda kwa Nabii Adam, waja kwenda kumwambia Adam, tuombee kwa Allah ili aturahisishie tuweze kuhesabiwa, tujuane wapo wataingia motoni na peponi.
Adam atasema lastu laha, lastu laha, mimi leo sikwenda kuomba kwa Allah, tuharakishiwe hapa hisabu. Watakwenda kwa Nuh alayhi salatu wassalam, hizo hadithi zimepatikana. Atasema lastu laha, lastu laha, mimi si mwenye neno la kwenda kuomba leo. Watakwenda kwa Nabii Ibrahim, atasema lastu laha, lastu laha, mimi sio mwenyewe, mimi sio mwenyewe. Watakwenda kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, na yeye atasema hivyo hivyo, lastu laha, lastu laha. Watakwenda kwa Isa alayhi salatu wassalam, atasema lastu laha, lastu laha, idhhabu ila sahibi shafaa, nendeni kwa alopewa uombezi. Watakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atasema ana laha, ana laha, mimi ndio mwenyewe, mimi ndio mwenyewe, bimaana ana sahibu shafaa, ana sahibu shafaa, mimi ndio mwenye kuombea kwa umma huu uharakishiwe kuweza kufanyiwa hesabu zao. Lakini hapa mashfaa haya ni shafaatul uzma, shafaa iliyokuwa kubwa imepatikana pia katika hadithi zilizokuwa sahiha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawatoa kwa kusema kwake, yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa in kana mithqala habatin min khardal fi qalbihi min al-iman. Atatoka motoni wako waliosema ni kule kutolewa motoni wale waliokuwa hawakusamehewa madhambi yao, lakini wale ambao mezani zao zimekuwa katikati wataadhibiwa kwa kadiri ya madhambi yao na watatolewa kwa shafaatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Atakwenda atasujudu katika tahta arshi rahman, ataambiwa ya Muhammad irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa, qala ummati ummati. Atakwenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ataambiwa akatoe mpaka wakimaliza usati almu'minin. Hiyo ndio shafaatul uzma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imepatikana katika vitabu hiyo. Hapo ndiyo itatoka mlingano, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Ingawa pana tafsiri wa in minkum illa wariduha, uburi fi jisri jahannam, ni kuvuka katika ngazi au katika daraja la moto wa jahannam, sote tutavuka. Wako waliosema watavuka kwa kuingia, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Hapo itakuwa baada shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitowafaa maombezi ya wenye kuombea. Fama lahum, wana nini hao makafiri? Ani tadhkirati mu'ridhin, kuhusu ukumbusho huu wa Qur'ani wanaopuuza. Wana nini kupuuza ukumbusho? Kaannahum humurun mustanfira, wanakimbia Qur'ani au wanakimbia maonyo ya Qur'ani kama kwamba punda. Humurun jamu himar, kaannahum humurun mustanfira. Hapa tutaweza kufasiri ambasi Kiswahili sahihi kama mapunda yalofukuzwa kwa wingi wao, kwa sababu mkuja humurun jamu himar, ni wingi huu, kama kwamba mapunda yalofukuzwa vile wanavyokimbia uonyo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inafuatia aya nyuma, fama lahum ani tadhkirati mu'ridhin, wana nini wao kuhusu ukumbusho wanaokimbia? Mu'ridhin, wanaopuuza. Kaannahum humurun mustanfira, kama ni kwamba punda, mapunda yanofukuzwa. Farrat min qaswara, yanakimbia kutokana na simba. Hao farrat min qaswara, qaswara ni simba huyu, mnyama mkali. Kama walivyofurushwa mapunda haya na simba, ndivyo hivyo hivyo mfano wa kukimbia maonyo yaliyomo katika Qur'ani. Bal yuridu kullu mri'in minhum, bali anatarajia kila mmoja katika wao anataka An yu'ta suhufan munashshara, kuweza kupewa karatasi zilizokuwa zimekunjuliwa, yakawamo alioyasoma, yakawamo katika matendo aliyoyafanya. Waudhi alkitabu, yataletwa madaftari, madaftari ya amal. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona wale waovu wanavyoyaogopea yale yaliyomo, weshajua nini kiliomo ndani ya madaftari yale. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wayaquluna ya wailatana, wanasema ole wetu, adhabu yetu, hilaki yetu. Mali hadha alkitab, lina nini hili daftari? La yughadiru saghiratan, haikuacha lile dogo, wala kabiratan, wala lile kubwa, illa ahsaha, ila limedhibitiwa tu. Wawajadu ma amilu hadhiran, watayakuta walioyafanya yako wazi, yamehudhurishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, wala Mwenyezi Mungu Mola wako hamdhulumu hata mtu mmoja. Ndo hapo watapoambiwa iqra kitabak, soma we daftari lako. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inakutosha wewe daftari lako hili leo kukuhesabu. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsi, mwenye kuongoka anaongoka kuiongoka nafsi yake mwenyewe. Waman dhalla, na anayepotoka, fa innama yadhillu alaiha, anaipotosha hiyo nafsi yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hatobeba mbebaji wa madhambi akabebeshwa mtu mwingine. La taziru waziratun wizra ukhra. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wala sisi hatukuwa wenye kumwadhibu mtu mpaka kwanza tumpelekee mtume aonye, akataliwe. Hapo hao watakaomkataa ndio watastahiki adhabu. Basi hao fama lahum, wana nini hao makafir? Anit tadhkirati mu'ridhin, juu ya ukumbusho. Tadhkira hapa ni Qur'ani, juu ya ukumbusho wanaokumbushwa nao wanaubeza, wanaopuuza, wanaokimbia pia. Kaannahum humurun mustanfira, kama kwamba punda waliokuwa wanafukuzwa, waliopigwa shoti shwa wakenda mabio. Farrat min qaswara, kama punda waliokuwa wanamkimbia simba. Hayo mabio yao ndivyo wanavyokimbia uonyo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanavyoubeza. Bal yurid, bali anataka kullu mri'in minhum, kila mmoja katika wao, an yu'ta suhufan munashara, apewe kurasa iliyokuwa imekunjuliwa na mema. Hataweza kupata mema. Kalla, sivyo hivyo. Bal la yakhafuna al-akhirah, bali wao hawaiogopi akhira, hawaogopi kabisa akhira kuna nini. Kalla, sivyo hivyo. Innahu tadhkira, hakika hii Qur'ani ni ukumbusho. Ukumbusho kwa nani? Kwa wale wanaotaka kukumbuka kwa Qur'ani. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin wadhakkir in nafa'ati dhikra, kumbusha Muhammad, uyatanufaisha makumbusho unayokumbushia Muhammad. Fadhakkir, basi kumbusha, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ziko mbili hivyo. Wadhakkir in nafa'ati dhikra katika surati Sabih, yani surati Al-Ala. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, fa inna dhikra tanfa'u almu'minun, hii kwa katika surati Dhariyat. Fadhakkir wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, basi kumbusha na kumbusha Muhammad, hakika makumbusho yataweza kuwanufaisha wale waliokuwa Waislamu. Basi hapa kalla innahu tadhkira, sivyo hivyo kuweza kukimbia maonyo yanayoletwa na Mtume Muhammad, kama punda waliokuwa wanafukuzwa katika kukimbia maonyo. Ndo hapa fama lahum ani tadhkirati mu'ridhin, wana nini hawa makafir kuhusu kukumbushwa? Wanakubeza, wanakupuuza, wanakukimbia. Kukimbia kwao kaannahum humurun mustanfira, kama kwamba mapunda yanofukuzwa katika kukimbia kuifanyia kazi Qur'ani.
Kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara, punda wenyewe wanakimbia katika, wanamkimbia simba. Bal yuridu kullu mri'in minhum, bali wanataka kila mmoja katika wao an yu'ta suhufan munashshara, wapewe kurasa zilizokuwa zimenyooka zimekunjuliwa, eti anatarajia kila mmoja apewe mema yaliyomo humo. Kalla bal la yakhafuna al-akhirah, sivyo hivyo, bali hawaogopi akhira hawa. Kalla, sivyo hivyo, innahu tadhkira, hakika hii Qur'ani imekuja kuwakumbusha watu. Faman shaa dhakarahu, mwenye kutaka naelekee katika kukumbuka kwa hii Qur'ani. Faman shaa, mwenye kutaka, dhakarahu, akumbuke kwa hii Qur'ani. Wama yadhkuruna illa an yasha Allah, wala hawatakumbuka ila kwa uwezo wa Allah atakapo yeye. Huwa ahlu taqwa, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wa wale wenye kumwogopa. Huwa ahlu taqwa, yeye ni wenye ucha Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wao na ndio atakawathibitisha kukumbuka haya yaliyomo ndani ya Qur'ani. Ama waliokuwa hawakuwa ahlu taqwa, wao wametaka upotofu, wataelekezwa katika upotofu. Faman shaa dhakarahu, mwenye kutaka na akumbuke. Wama tashaun, faman shaa dhakarahu wama yadhkurun, na wala hawatokumbuka hawa illa an yasha Allah, ila atakapotaka Mwenyezi Mungu. Huwa ahlu taqwa, yeye Allah ndiyo Mola wa wale wacha Mungu. Wacha Mungu mwenzi wao au Mola wao ni yule atakaowasamehe madhambi yao. Wa ahlul maghfira, na yeye ni Mola wa wale wenye kutaka msamaha. Kama unataka msamaha, utake msamaha kwa Allah, na kama unataka ucha Mungu, basi taka ucha Mungu kwa Allah. Utakuwa naye Allah kwa weye mcha Mungu, na utakuwa naye Allah kwa weye unaotaka maghfira. Ndio wama yadhkuruna illa an yasha Allah, na wala hawatokumbuka ila pale atakapotaka Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu tayari ameshataka watu wake waongoke kwa kuwapelekea mtume na kuwapelekea vitabu, ila wao wenyewe nafsi zao ndo zinazowadanganya wakaweza kufata maovu, alafu wakasema Mungu hajataka. La, Mungu keshataka. Lau kama hawakuletewa kitabu, hawakuletewa mtume, hapo kweli ingekuwa Allah hajaweza kuwaongoza. Lakini mtume yupo, alioacha mtume yupo, na wao wapo. Kuyafata aliyoleta mtume ndio kukubali kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ama yadhkuruna illa an yasha Allah, na wala hawatokumbuka ila pale atakapotaka Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu shawapa uongofu. Huwa yeye Allah ahlu taqwa, ni Mola wa wacha Mungu, wa ahlul maghfira, na yeye ndiyo Mola wa wale wenye kutaka msamaha. Kama unataka ucha Mungu basi taka kwa Allah, na kama unataka msamaha basi taka kwa Allah. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitowafaa uombezi wa wenye kuombea. Fama lahum, wana nini wao? Ani tadhkirati mu'ridhin, juu ya ukumbusho wanaokimbia. Hapa wanakimbia Qur'ani, na haya yanakuja khitabu kwa wale makafir, aya zilokuwa zinategemea nyuma. Ma salakakum fi saqar, kipi kilichokuingizeni katika moto? Qalu, watasema lam nakum minal musallina, hatukuwa wenye kusali. Walam nakun nut'imu miskina, hatukuwa wenye kuwalisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhina, tukawa tunazama na wale katika batil, waliozama katika batil. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na kuwa tulikuwa tunamkanusha siku ya malipo. Hatta atana alyaqin. Kwa hivyo aya zinatoka nyuma huko, ndio ikaja fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitowafaa uombezi wa wenye kuombea, kwa sababu hawastahiki kuombewa hawa. Fama lahum, wana nini wao? Anit tadhkirati mu'ridhin, kuhusu ukumbusho wanaobeza, kwa maana wanaopuuza, kwa maana wanaokimbia, wanaopuuza ukumbusho na kuukimbia ukumbusho.
Kaannahum humurun mustanfira, ni kama kwamba ni punda waliokuwa wamepigwa shoti ya kwenda mabio, mustanfira, wenye kufukuzwa. Farrat, wakawa mapunda hayo yanakimbia, min qaswara, yanamkimbia mnyama mwenye kutisha, kwa maana simba. Qaswara ni simba. Bal yuridu kullu mri'in minhum, bali anataka kwa kutarajia kila mmoja katika wao, an yu'ta suhufan munashshara, aweze kupewa kurasa zilizokuwa zimekunjuliwa au zilizowekwa wazi. Ni kweli waudhi alkitabu, yatawekwa madaftari, fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona wale waovu wanavyoogopea aliyomo ndani yake. Wayakuluna, wanasema ya wailatana, e ole wetu, mali hadha alkitabi, lina nini daftari hili? La yughadiru saghiratan, halikuwa cha dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, illa imehifadhi daftari hili. Wawajadu ma amilu hadhiran, watayakuta walioyafanya yako wazi. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala hatomdhulumu Mwenyezi Mungu Mola wako hata mmoja. Hiyo imo katika Suratul Kahfi. Kwa hivyo hawa wanataka kurasa zilizokuwa zina mazuri. Watazipata wapi kurasa mazuri? Kullu mri'in minhum, bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara, bali anataka kila mtu katika wao aweze kupewa kurasa iliyokunjuliwa yawe mema. Haiwezi kuwa. Kalla bal la yakhafuna al-akhirah, sivyo hivyo, bali wao hawaogopi akhira. Kalla, sivyo hivyo, innahu tadhkira, hakika hii Qur'ani ni ukumbusho tu. Faman shaa, basi mwenye kutaka, dhakarahu, na akumbushe na akumbuke kwa hii Qur'ani. Lakini wama yadhkurun, wala hawatokumbuka, illa an yasha Allah, illa pale atakapotaka Mwenyezi Mungu. Huwa yeye Mwenyezi Mungu ahlu taqwa, yeye ndiyo Mola wa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Mola wa wacha Mungu ni yeye Allah. Wa ahlul maghfira, na yeye Mwenyezi Mungu ni Mola wa wale wenye kutaka msamaha. Kwa hivyo kama unataka msamaha, taka kwa Mola, na kama unataka ucha Mungu upate kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa pamoja naye. Tufikie hapa leo insha Allah. Allah atuweke tuweze kukutana tena katika kipindi kinachokuja, nacho kitakuwa Suratu Al-Qiyama. La uqsim biyaumil qiyama. Allah tuwafikishe mpaka tuweke kesho wiki inayofuata, Allah akipenda tutakuja kutana tena. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.